Let's go. Jesus.
Miujiza, miujiza. Achia, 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 achia. Power, power, power. Power, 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 power.
Yes, shalom shalom mpendwa mtazamaji. Shalom shalom mtu wa thamani. Asubuhi ya leo nashukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya uzima na wokovu ambaye Bwana ametupatia mimi na wewe. Amekuamsha mzima, Bwana ameniamsha mzima pia. Nataka nimshukuru Mungu kwa ibada yetu ya leo ambayo ni ibada ya baraka sana, iliyojawa na utukufu wa Mungu, iliyojawa na neema, ibada ambayo itaacha kumbukumbu, ibada ya tarehe 26, tarehe 26 mwezi wake ni mwezi wa 4. Karibu sana kwa ibada hii. Mbele yako ni Apostle David Murwa, amesamehewa dhambi, amehurumiwa na Mungu. Pamoja na mke wangu tumeheshimika leo kwa ibada ya leo kuwa na mtumishi wa Bwana, mke wangu. Kwa heshima ya Mungu na mtumishi wake, niruhusu tu nimlete aweze kuwasalimia, hatimaye tuweze kuendelea. Wasalimie tu, alafu yeye ndiye atatufungulia kwa maombi pia, atawasalimia na tufungulie ibada yetu kwa neno la maombi katika jina la Yesu. Atatusalimia, atufungulie kwa neno la maombi, hatimaye tuweze kuendelea. Karibu sana mama, salimia kanisa la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom, mtazamaji wetu. Namshukuru Mungu kwa neema na kibali chake ambacho ametupatia mchana huu wa leo. Nashukuru Mungu pia kwa ajili yako katika kipindi hiki. Naomba tu tuende mbele za Bwana tukaweze kuomba na tualike uwepo wa Mungu katikati yetu, maana katika uwepo wa Mungu kuna jawabu. Funga tu macho yako ili tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante kwa uaminifu wako, mfalme wa utukufu. Wewe ni Mungu na hakuna wa kulinganishwa na wewe. Asante kwa nafasi hii na kushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo umeliandaa ndani ya moyo wa mtumishi wako, umeliandaa katika kinywa chake. Naomba Roho Mtakatifu wa Mungu ukaweze kumwandaa mtumishi wako, ukaweze kuachilia mtiririko wa mbinguni, ukaweze kuachilia neema na hekima yako kutoka juu, ili Bwana unapoongea nasi tukaweze kuelewa na sauti yako. Asante kwa roho wa ufunuo, ukamjaze ndani ya mtumishi wako. Na Bwana Yesu, maneno yatokayo katika kinywa cha Bwana yakawe katika kinywa cha mtumishi wako. Nasi tuko hapa tunasikia kutoka kwako. Naomba Roho Mtakatifu neno lako likatuhudumie kwa utukufu na heshima ya sawa na neno lako. Katika jina la Yesu naomba na kulibariki jina lako.
Amen.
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 Asante sana mtazamaji. Tunataka tumkaribishe mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno la mchana huu wa leo.
Nashukuru kwa ajili ya mtumishi wa Mungu kwa nafasi hii ambayo Mungu ametupatia. Nashukuru kwa neno la maombi. Mungu akubariki sana kwa kutufungulia ibada na pia kwa mambo ya neno la Mungu. Mungu akubariki sana na akutende mema. Tunashukuru Mungu ametusaidia. Nairobi tumeona mvua na ninaamini ya kwamba hata huko ulipo mvua imenyesha, na kama haijanyesha najua ya kwamba ndani ya wiki hii inapoendelea kumalizia mwezi basi kutanyesha huko. Mungu alinyesha mvua Nairobi, anyeshe huko ambako mnakosa maji, mnalia kiangazi. Wengine najua imepanda, mnasema chakula kitakauka. Kwa ibada ya leo ninaamuru mvua itanyesha katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Basi nashukuru Mungu wa majeshi, na Bwana amenipatia usemi, amenipa ujumbe wa kutia mtu leo moyo, kunena na wewe kukutia moyo.
Ibada ya leo tarehe 26, na hii ni ibada ambayo itahudumia maisha ya mtu, itahudumia ndoa ya mtu, itahudumia biashara ya mtu, itahudumia hitaji la mtu, itahudumia familia ya mtu katika jina la Yesu aliye hai. Nasema leo Mungu wa majeshi aliye mbinguni, ikiwa zimesalia siku chache chache sana kumaliza mwezi, maandiko yanasema ya kwamba heri mwisho kuliko mwanzo. Basi nahisi ya kwamba kuna upako wa kumalizia mwezi na kuingia mwezi wa tano. Utaingia mwezi wa tano ukiwa mzima, utaingia mwezi wa tano ukiwa umelindwa, utaingia mwezi wa tano ukiwa umebebwa na neema ya Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi ni sauti gani inaongea kwa masikio yako, haijalishi macho yako yameona nini ikaleta hofu ndani yako, haijalishi miguu yako imekanyaga wapi, umeruka nini, haijalishi umesalimia watu ambao baadaye umesikia kwamba wamepatikana wako na corona ama wamewekwa karantini, watu wamechukuliwa wamewekwa karantini, na ukipiga mahesabu wengine labda mlisalimiana na wao. Niko hapa kukwambia uko salama katika jina la Yesu. Uko salama na Yesu, uko salama na watoto wako, uko salama na ndoa yako, uko salama na ndugu zako, uko salama. Utaingia mwezi wa tano ukiwa mzima, mwenye afya na nguvu katika jina la Bwana majeshi. Basi fungua nami Biblia yako, ama chukua Biblia. Chukua Biblia. Nitangulia kusema ya kwamba chukua Biblia popote pale ulipo, unayetutazama mpendwa mtazamaji wetu, unayetuangalia ukiwa nchi yote ile, ukiwa kaunti yote ile, ukiwa kwa nyumba yako, ukiwa hospitalini, ukiwa ndani ya gari, basi wale wako karibu na Biblia, chukua Biblia. Na kama uko na simu mbili, moja itumie kama Biblia, na kama uko na laptop basi tumia pia kama Biblia, na moja simu tumia kama ibada. Ya ujumbe wa leo nataka kuzungumza kuhusu nguvu ya mimba. Nguvu ya mimba. Na ngojea uchukue Biblia yako, nataka kuongea kuhusu nguvu ya mimba. Kwa utangulizi niseme hivi, kwa utangulizi niseme mimba, tuseme kwa utangulizi niseme hivi, mimba ni mtoto aliye tumboni. Tukisema ya kwamba fulana na mimba, ina maana kwamba amebeba mtoto na anatarajia kwamba siku moja huyo mtoto atazaliwa, na ile mtoto akizaliwa atakuwa baraka. Lakini kuna safari kulinda ile mimba ni kuja kuzaliwa, kuna safari. Mimba ina kondisheni zake, inaweza fanya mama akatae vyakula fulani. Mimba ina kondisheni zake, inaweza fanya mama aamke kuchelewa, inaweza fanya mama asile chakula fulani, inaweza fanya mama asijipake mafuta fulani. Si mama anayekataa, ni yule mtoto aliyebebwa ndiye ana masharti. Na tena pale pale kuna zingine hata si mtoto, huwa ni maroho. Zingine ni maroho fulani yanaingia ndani, yanataka kumtesa yule mama asile vyakula fulani, ili kwamba mtoto asiwe na afya. Maana mtoto yule anapata chakula kupitia mama yake. Mtoto anakula kupitia mama yake. Kile mama anachokula ndicho mtoto anachokula. Kile mama anachokula, kile mama anachokunywa ndicho mtoto anachokunywa. Kwa hivyo kuna vingine si mtoto, bali ni maroho, ni mapepo wachafu. Wanataka mama pengine ikifika dakika mwisho usikie amefanyiwa upasuaji, usikie ana upungufu wa damu, usikie ana ugonjwa fulani, usikie hana nguvu ya kusukuma mtoto. Shetani alifanya application mapema kabla mtoto hajazaliwa. Sasa leo nataka kuongea ya kwamba kila mtu, kila mwanadamu, wakati umezaliwa pia, uwe ni mwanaume una mimba uliyobeba, uwe ni mwanamke, kando na mimba ya mtoto una mimba uliyobeba. Mimba hiyo ni ipi? Mimba hiyo ni ndoto yako. Ndoto yako ndiyo mimba. Ndoto yako ndiyo mimba. Kila mtu ana ndoto, hata mwenda wazimu, licha kwamba Aliyechanganyikiwa anakuwaga na ndoto kusema kesho akiamka akienda dustbin fulani atapata chakula. Anakuwaga na ndoto ya kwamba siku moja nitatengeneza nyumba nisinyeshewe. Ataokota maboksi, atatengeneza kijibanda, atatengeneza kanyumba, ataingia ndani. Sisi wenye akili timamu tutamuona jamaa yule hajui kile anafanya, lakini yeye ndoto yake inatimia kwa sababu kwake ni nyumba, lakini si nyumba ya kweli, ni mapepo zinamsumbua. Maana mvua ikinyesha atanyeshewa, mvua ikinyesha nyumba itabebwa kwa sababu ni maboksi. Pia ni ndoto. Hata wanyama wana ndoto, wanajua kesho akiamka najua atashiba kama leo hakushiba. Maana ndoto ni matarajio ya kile unataka kesho. Maana mtoto hazaliwagi leo, kuna safari ya miezi 9 ambayo anabeba tumboni. Na pia katika ndoto kuna safari ndoto yako kutimia. Sema haleluya. Sema tena haleluya.
Haleluya.
Najua ungelikuwa kanisani ningesema piga makofi, ungepiga. Gonga high five na mtu uliye karibu naye. Na kama hauko karibu na mtu, gonga hiyo screen ulionayo, touch kwa screen ya simu yako, touch kwa screen, sema high five kama uko karibu na mtu. By faith pia unaweza gonga na malaika yangu ndio hiyo high five katika jina la Yesu. High five mama, yeah, high five. High five hapo ulipo katika jina la Bwana. Kwa hivyo napoongea kuhusu ndoto, kuhusu mimba, nataka ulete mawazo yako karibu. Na niseme ya kwamba mwanamke mzuri anaelewa kwamba ukiwa na mimba lazima ule. Wakati fulani nimepitia experience hiyo. Nilikuwa naona mama ananiambia leo nataka samaki. Siku nyingine ananiambia leo sitaki samaki, nataka kuku, tena kuku amechomwa kama nyama choma. Kwa nini? Alielewa ya kwamba the more anakula vizuri atazaa watoto wenye afya. Kwa hivyo na wewe niseme ya kwamba ndoto yako ili izaliwe na afya, lazima ule vizuri neno la Mungu. Unapokula neno, basi ndoto yako, mtoto uliyebeba atazaliwa mwenye afya. Yeah. Nimesema ndoto ni mimba, na niseme sehemu ya pili, utangulizi. Kwa nini watu wanakuchukia? Nimetangulia kueleza ya kwanza, ya pili. Kwa nini watu wanakuchukia? Sehemu ya pili bado ndio katika utangulizi kabla ya kusoma andiko. Kwa nini watu wanakuchukia? Ni kwa sababu ya mimba uliyobeba. Mwanamke akiwa mimba, kuna watu wao wanasinywa na yeye, wale hawakutaka azae, wale hawakutaka aolewe, wale hawakutaka apate mtoto, wale wanasimu, wanakasirika, wakimuona wanatema mate. Kile kinawaumiza ni kile amebeba. Na wewe pia, wakati unaona watu wanakuchukia, wakati unaona hupendwi, wakati unaona una vita vikali vya kiroho, kile kinapigwa vita ni mimba uliyobeba. Ambia mtu, ni mimba uliyobeba. Mimba uliyobeba ndio inasababisha watu wakuchukie. Mimba. Unaweza, mimi katika huduma nimekutana na wamama ameenda hospitalini, nasi anamchukia bila sababu. Nasi anamchukia tu bila sababu. Anasema ile nasi sijamkosea, lakini nashangaa amenitukana, amenivunja moyo, ameniambia maneno ya kuvunja moyo. Tatizo si wewe, ile nasi pia si yeye. Kuna roho ambayo kile umebeba ndio shetani anachukia. Oh, haleluya. Wapendwa, mimba inafanya watu wachukiwe. Mimba inaweza fanya mtu hata atengwe. Inaweza fanya mtu atengwe. Kwa nini? Kuna watu wako hivi, familia ama kabila yao hawapendi mapacha. Tumeona katika runinga mara nyingi watoto mapacha wameuawa. Kuna kabila ambazo hawapendi watoto mapacha. Sasa mama akifanywa scanning ijulikane ya kwamba ana mapacha, moja kwa moja wanaanza kumchukia, hata wanaanza kuomba mimba itoke. Tumeona wengi. Kuna mama fulani mliona hata nyinyi kwa mtandao, alizaa mapacha, ni watano ama ni watatu? Watoto watano.
Kulingana mila ya kwao, mama ni shahidi hapa, si uliona kwa mtandao ya mama alipozaa, kabila yao hairuhusu mapacha. Walienda walifanya juu chini mpaka wakaua wale watoto. Na niseme ya kwamba kumbe unaweza beba mimba ukaizaa mtoto asiishi. Ina maana kwamba unaweza kuwa na ndoto, ile ndoto ikaja ikatimia, lakini ikaishia njiani, isiendelee kwa sababu hauko ndani ya neno la Mungu. Mama yule na imani ya kwamba mama kama angelikuwa chini ya mafuta ya Mungu, chini ya watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta, wakaomba na yeye, wakaenda hospitali, wakaweka mikono kwa watoto, hakuna mchawi angeua nini mtoto. Mungu aliyeficha Musa angemficha ile mtoto. Yeah, Mungu aliyeficha Bwana Yesu alipozaliwa, Herode alitafuta kumuua mtoto, lakini akafichwa kwa sababu alikuwa ni mkombozi. Mungu aliyeficha Esau na Yakobo walikuwa ni mapacha. Sasa niseme ya kwamba wale mnachukia watoto mapacha, kile mumekosa ni teaching ya neno la Mungu. Mumekosa mafundisho ya neno la Mungu, mumekosa elimu ya kiroho. Na niseme ya kwamba mutadaiwa, mutadaiwa, mutadaiwa. Lakini leo una nafasi ya kugeuka. Oh, haleluya! Sema power katika jina la Yesu aliye hai. Sema power ukiwa hapo. Wakati unasema power, ina happen kwa katika ulimwengu wa roho katika jina la Baba. Kwa hivyo tumeona ya kwamba kuwa na mimba kunaweza fanya ukachukiwa. Unaweza fanya ukachukiwa ukiwa na mimba, kutakufanya uchukiwe. Sasa hata leo naongea na mtu, wewe na familia uliolewa hawakupendi. Familia umeolewa hawakupendi. Wewe na familia umeoa pia hawakupendi. Kinachofanya unachukiwa ni mimba uliyobeba, ndoto yako kwa hiyo boma. Wewe ni mkombozi wa hiyo boma, ni vile wajui. By the way, umewahi jua familia nyingi zinafunguliwa kwa sababu ya wamama. Familia nyingi zinapata deliverance kupitia wamama. Wamama, wamama. Kwa hivyo ukiona hawakupendi familia umeolewa, na mbele za Mungu kabisa ukiangalia vitu vile ambavyo wanakuzungumzia haufanyi, hufanyi, hawachukii, unapenda watu, hauna kiburi, hauna madharau, we si msengenyaji, we si mwanamke mwenye fitina, lakini hawakupendi, wanakuchukia. Niko hapa leo kukutia moyo, jipe moyo. Kuna ndoto umebeba, kuna mimba ndani yako, kuna wafalme watazaliwa ndani yako, kuna wabarikiwa ndani yako, kuna watumishi watazaliwa, kuna viongozi wa serikali uliobeba. Na kama pengine mama ushazaa ukamaliza, huna watoto, unaweza ukazaa tena. Wale watoto umezaa, wajukuu wako, kutatoka viongozi ndani. Ndio maana ukiona upendi, elewa ndoto uliyobeba ni ya baraka. Umebeba maono makubwa, umebeba taifa, umebeba mataifa. Ndio maana hakupendi. Baba, mtukuze mwanao leo katika jina la Yesu. Nimetumwa na Bwana kutia mtu moyo ya kwamba furahia wanaokuchukia, kwa sababu the more wanakuchukia, mimba inaendelea kukua. The more wanakuchukia, mimba inaendelea kukua. The more wanakuchukia, mimba inaendelea kukua. Kufumba na kufumbua, mwanao atazaliwa. Hey! Mwanao atazaliwa. Power! Mwanao atazaliwa katika jina la Yesu. Na kuhakikishia ndoto yako itazaliwa. Wapende wasipende itazaliwa. Waroge wasiroge itazaliwa. Wapinge wasipinge itazaliwa. Wakataa wakubali itazaliwa. Mwimbaji mmoja akasema, amenitengeneza nani?
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha mimi.
Yesu ni Bwana.
Hata mpinge nyie shauri yenu.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza nani?
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Ukienda polisi watakwambia Nabii Musa naye alitabiri, hata Nabii Isaya alitabiri, Yohana Mbatizaji akatabiri, na Mungu mwenyewe amethibitisha.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Wewe ni nani hata upinge haya?
Yesu ni Bwana.
Ndiyo, itazaliwa. Yesu ni Bwana, katika jina la Yesu. Basi ingia kwenye Biblia yako Nahisi upako wa Mungu, nahisi nguvu ya Mungu. Wakati ibada inaendelea, nahisi kuna mtu anapona saizi.
Amina.
Kuna mtu anapona.
Hallelujah.
Najua hata ibada hii kuna watu watapiga simu. Ulipokuwa unahubiri mtumishi wa Mungu, nilisikia kuomba in tongues na sijawahi omba in tongues. Kuna watu watapiga simu, kuna watu wataandika message wakisema ulipokuwa unahubiri kuna pesa nimeidai kwa miaka mingi, lakini ndani ya Jumapili ya leo nimepokea message.
Hallelujah.
Kuna watu watapiga simu.
Hallelujah.
Ujumbe wa tarehe 26, Jumapili ya tarehe 26 ulipoisha, kabla mwezi huu hujaisha, nilipokea message M-Pesa.
Aha. Amen.
Kuna watu watapiga simu. Jana nilipigiwa simu na mtu akaniambia, yani imagine watu wanafutwa kazi, lakini ndani ya corona kuna mtu ameandikwa kazi. Jana alinipigia simu akaniambia, Apostle, nimeandikwa kazi, nimepata kazi. Wewe imagine, wengine wanafutwa, kumbe kuna wengine wanaandikwa. Oh, hallelujah. Leo kuna ndoto ya mtu itazaliwa. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wake wa 37. Mwanzo 37. Fungua mama Mwanzo 37. Nataka utusomee Biblia kitabu cha Mwanzo mlango wake wa 37 kuanzia mstari wake wa 5. Mwanzo 37 mstari wake wa 5 mama. Asante Roho Mtakatifu.
Tasoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 na kuanzia mstari wake wa 5.
Yes. Yes.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari.
Yusufu akafanya nini?
Akaota ndoto.
Sasa leo sema Yusufu akabeba mimba. Weka hiyo. Sasa nataka kugeuza. Yusufu akabeba nini? Mimba. Tumesema tunaongea kuhusu nguvu ya nini? Ya mimba.
Nguvu ya
Ehe.
Akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Wakazidi kufanya nini?
Kumchukia.
Hawakumchukia kabla hajaota. Walimchukia after amefanya nini?
Ameota ndoto.
After ameota, after amebeba mimba, ndio wakaanza kumchukia. Oh, hallelujah. Ndio maana nikasema kwamba ukiona unachukiwa ni mimba uliyobeba.
Oh yes.
Akaweza ndoto. Na kuna watu wengi leo kipima ulipoelezea maono ulionayo, hata ofisini kwako, hata ndugu zako, hata dada zako wanaweza kuwa adui. Hawa ni ndugu za Yusufu, ndugu zake wakuzaliwa na yeye, ndugu zake alipoota wakaanza kumchukia. Walipoota wakaanza kumchukia. Na ni vizuri pia wajue mimba uliyobeba, ndio ikitimia kesho watainamishwa na ile mimba. Hebu soma mama.
Akamwambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani. Kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama. Na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Achia. Alipoeleza ndoto tayari wakapata utafsiri, huyu mtu ni kiongozi. Na walipojua ya kwamba ni kiongozi, wakaanza kumchukia. Maana alisema mganda wake ulisimama wapi? Kando. Na miganda yake, miganda ya wale ndugu zake iname wapi? Ikazunguka, ikauzunguka mganda. Ina maana kwamba wale ndugu zake watamuinamia. Inamaanisha watamuinamia. Alipoeleza ile ndoto wakaelewa huyu bwana atakuwa kiongozi. Wakamuuliza, kweli ina maana wewe utakuwa nani?
Je, kweli wewe utatumiliki sisi?
Utatumiliki?
Nawe utatutawala sisi?
Utatutawala? Yaani Yusufu atawatawala. Ehe, twende.
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Maneno kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno. Maneno yako unayonena yanaweza kuwa kero kwa wengine, kwa sababu wakati wanaongea shida unaongea ushindi.
Oh yes.
Wakati wanaongea umaskini unawaambia kuna siku nitabaki V8 hapa.
Hallelujah.
Kuna siku nita collect rent kwa wapangaji.
Oh yes.
Kuna siku nitaitwa landlord. Kuna siku landlady. Kuna siku utaitwa landlady. Kwa sababu gani? Wewe wanaona ukipanga, Mungu anaona ukipangisha.
Aha.
Wanaona ukihamishwa, Mungu anaona ukipeana wapangaji room. Oh, haleluya. Wanaona auctioneer wakibeba vitu zako, Mungu anaona ukiongeza maplots. Oh, haleluya. Ndoto yako haitakufa, lazima izaliwe katika jina la Bwana. Yusufu alipoota na alipoeleza ndugu zake, ndio walianza kumchukia. Hapa kuna mambo mawili. Kumbe upande mwingine kuna hatari kuelezea kila mtu maono uliyobeba. Lakini niseme ya kwamba pia ni Mungu alitaka ndugu zake wasikie. Ni Mungu alitaka wasikie. Kesho Yusufu atakuwa nani? Wanavyomuona leo sio vile watamuona kesho. Vile wanamuona leo wasi vile watamuona kesho. Kwa Mungu aliruhusu, lakini pia kuna hatari. Kuna hatari ya kuelezea watu ndoto zile umebeba. Kuna hatari. Ushawaelewa kwamba unaelezea mtu nataka kufungua biashara, nimepata mlango mahali fulani, na akaenda mbio akasababisha ule mlango ukaukosa, akafungua yeye, ama akasababisha ukapandishiwa rent ushindwe, yeye aingie. Na kuna watu wengi hapo utakubaliana na mimi, kuna vitu fulani ambao ulikuwa unapanga kufanya, lakini kabla hujafanya ukastukia wengine wamefanya. Inategemea ulipoongea ni wakina nani walikuwa pale. Nini kitasaidia ndoto yako isizaliwe na mtu mwingine? Nini kitasaidia mimba yako isizaliwe na mtu mwingine? Ni neno la Mungu. Ushirika wako na Mungu ukiwa sawa, mahusiano yako na Mungu yakiwa sawa, neno la Mungu likiwa ndani yako, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, hakuna mwanadamu atazaa mimba yako. Sijawahi ona mwanamke amebeba mimba akazaliwa na mwingine, haiwezekani. Yaani abebe mimba miezi 9, alafu siku ya kujifungua atransfer ile mimba, inawezekana? Inawezekana mama? Mwanamke hawezi beba mimba miezi 9 na siku ya kuzaliwa atransfer kwa mwingine, haiwezekani. Mimba inabebwa na mtu mmoja, mimba inazaliwa na mtu mmoja. Shetani anachofanya ni hiki, ni kuharibu. Anaweza haribu mimba ile mwanamke, lakini mwanamke hawezi kuitransfer iende kwa mwingine. Na hicho ndio shetani anafanya, anaharibu ndoto za wengi. Ulipozaliwa Mungu alijua utakuwa mtu fulani. Mungu alikuumba kama kiongozi. Kuna watu mliumbwa kama viongozi, kuna watu mliumbwa kama wanabiashara, kuna watu mliumbwa kama wahubiri. Na nena mimba zilizoharibika, natangaza mimba zingine katika jina. Ndoto zilizoharibika, na nena pokea ndoto mpya leo.
Jina la Yesu.
Usiku wa leo utakapolala, Bwana akazungumza na wewe, Bwana akanena na wewe, utakuwa nani kesho? Utakuwa nani kwa familia? Korona ikiisha, Mungu anataka ufanye nini? Mungu anataka uishi maisha gani? Mungu anataka utembee namna gani? Mungu anataka ufanye biashara namna gani? Pokea ndoto ya biashara. Pokea ndoto ya kuwa mtumishi wa Mungu. Pokea ndoto ya kuwa na familia nzuri. Pokea ndoto ya kuwa bilionea. Pokea ndoto ya kuwa kiongozi wa serikali. Pokea ndoto yako leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu tuende.
Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
Yes. Ndoto ya pili.
Akawaambia
Akaota, ngoja kidogo. Akaota ndoto nyingine, akaambia jua na nini? Jua na nyota na mwezi vinamuinamia.
zinamwinamia.
Inamaanisha kwamba jua ni baba yake, mwezi ni mama yake, nyota ni wale ndugu zake. Naelewa? Jua ni baba, mwezi ni mama, nyota ni ndugu zake. Irudie huo mstari. Rudie huo mstari.
Nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
Nyota 11 kwa sababu wana wa Yakobo walikuwa ni 12. Kwa hivyo Yusufu pale amejiondoa ndani. Yeye ndio ile nyota ambayo inainamiwa. Nyota 11 ni ndugu zake 11. Na ule mwezi na jua ni baba na mama, watamuinamia. Twende.
Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoota?
Baba naye akaelewa sasa Ya kwamba huyu mtoto atakuwa nini? Kiongozi. Kumbe tunapata ufunuo. Kuna ndoto, kuna mimba unaweza beba uchukiwa hata na wazazi. Kuna watu wengi sana kubali na mimi walipookoka, mama, kuna watu walipookoka walitengwa na familia, familia wakataa. Mwingine alikataliwa na ndugu zake, mwingine alikataliwa na wazazi. For example, kama Cosmas Mwakera, ndugu yetu Cosmas Mwakera. Cosmas Mwakera alipookoka alifukuzwa na wazazi. Alifukuzwa na wazazi kwa sababu ya wokovu, maana wazazi walikuwa ni watu wa dini. Wazazi walikuwa ni watu wa dini, walikuwa ni Waanglikana. Sasa hawakuamini ya kwamba kama mtoto anaweza okoka, walikuwa ni watu wa dini yeah. Sasa alipookoka tu wakamkataa. Lakini baadaye leo tunapoongea, boma ya mzee Mwang'ombe, Cosmas Mwakera, boma ya mzee Mwang'ombe wote wameokoka, kuanzia baba yake, ndugu yake Festus ni pasta, ndugu yake Granton Mwang'ombe ni pasta, ni pasta. Ndugu zake wangapi? Wawili. Ndugu yake Mwaso ni mwimbaji na ni kiongozi wa vijana kule Mombasa kwa Bishop Maura. Kwa nini? Alipookoka alichukiwa, lakini ule wokovu ni mimba alikuwa amebeba. Amezaa kupitia wokovu wa Mwakera, amezaa wachungaji, amezaa waimbaji, na yeye mwenyewe leo ni mhuduma kanisani. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ya Yusufu anachukiwa na baba pia ana swali. Hebu soma.
Ni ndoto gani hii uliyoota?
Ni ndoto gani uliyoota?
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia?
Yaani tutakuja kukuinamia, watakuja kusujudu. Endelea.
Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili.
Ndugu zake wakafanya nini?
Wakamhusudu.
Yaani kumhusudi na maana kwamba wakamchukia.
Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa.
Watch.
Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebroni akafika Shekemu.
Achia hapo. Sasa Yusufu ameota ndoto mbili, ameambia baba yake ndoto ya pili ya kwamba nyota na mwezi na jua vinamwinamia. Baba yake akagundua ya kwamba ini huyu mtoto atakuwa kiongozi. Lakini pale pale niseme ya kwamba sasa hapo tuelewe kwamba hapo ndio mimba inaanza kukua. Ikafika wakati Yusufu alikuwa ni mtoto anapendwa sana babake, akatumwa kwenda kuangalia ndugu zake wako malishoni. Kwenda kuangalia ndugu zake, walipofika pale wale ndugu zake walifanya wakamshika. Ametumwa aende angalie ndugu zake kama wako salama, alete. Ina maana kwamba walichelewa sana hiyo siku. Na baba kwa sababu alikuwa anapenda familia akataka kujua mbona watoto leo wamechelewa sana, akamtuma Yusufu. Lakini Yusufu ametumwa na baba, alipoenda pale malishoni ikawa ni nafasi wale ndugu zake wamepata ya kumuua muota ndoto. Maana maandiko yasema ya kwamba pale chini walipomuona wakasema muota ndoto ndio huyu anafanya nini? Anakuja. Na tumuue tuone zile ndoto vile zinakuwa. Wakapanga vile watamuua, maana walivyomuona tu akasema muota ndoto ndio anakuja. Lakini kumbe hawaelewi kile wanapanga si cha kumaliza, ni cha kusababisha mimba iendelee kukua. Kile wanapanga si cha kufanya mimba itoke, ni mimba izaliwe. Wakamshika, walipomshika wakataka kumuua, lakini Rubeni akasema hivi, msimuue, msimuue ndugu yetu, damu yake itakuwa juu yetu. Fanyeni hivi, mtupeni ndani ya birika. Wakamtupa ndani ya birika, wananyweshea ndani maji. Baadaye tena wakarudi akasema, hapana, tusifanye hili, mchukueni yeye tumuuze kwa Ismaili. Wale Waismaili wanapita hapo wakifanya biashara, tumuuze. Wakamchukua Yusufu wakamuuza kwa Midiani. Wale walikuwa wanapita wanabiashara wakamuuza. Na lengo la kumuuza ilikuwa ni la kumuua, ya kwamba zile ndoto zife, lakini mbeba maono hafi, na nena hautakufa katika jina la Bwana. Chochote kimepangwa hawatakumaliza katika jina la Bwana. Hawatamaliza ndoto yako,
Hawataua maono yako, hawataua biashara yako, hawataua ndugu zako, hawataua maono yako, hawataua katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Walivyomuuza Yusufu akaenda. Yusufu alipoenda, ona kile kilitokea. Wakachukua ile nguo, wakachukua zile nguo, wakazirarua, wakachinja mfugo, wakaipaka ile nguo damu, wakapelekea baba yake nguo iliyo na damu, kumuonyesha kwamba mtoto ameuawa. Yaani ile mimba imetoka, imepata miscarriage. Ya kwamba Yusufu amepata nini? Miscarriage. Wakamuonyesha baba nini? Nguo. Yakobo akaona nguo ina damu, Yakobo akalia, akamuombolezea mtoto, ikaenda vile ilienda. Yakobo akalia, mtoto ameua. Lakini kumbe Yusufu ndio mimba inaendelea kukua. Oh, katika jina la Bwana, usione unasukumwa. Sometime unaweza pigwa transfer, si kwamba wanakumaliza, wanakusongesha karibu na promotion. Unaweza pigwa transfer kazini, haimaanishi waliokuendea kinyume na kumaliza, wanakusongesha karibu na cheo. Kuna boss mmoja ataona kazi yako atafurahia. Kuna boss alikuwa anatafuta mtu mwenye qualification kama yako, mwenye bidii kama yako, mtu mwenye heshima kama wewe, mtu mwaminifu kama wewe. Anatafutaga mtu kama huyo, na kama atampata, hakika atampandisha cheo, na tayari watasikia umepandishwa cheo. Nini kilitokea? Soma pale chini.
Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akasema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga.
Ruka mstari wa chini, umefika mstari wa ngapi?
Hiyo ni 16.
Ruka mstari wa 17.
17. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema, twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akamkuta huko Dothani. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake
Wakapanga shauri.
Wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja.
Hey. Anakuja. Hey, kile kimepangwa hakitakuwa katika jina la Yesu aliye hai.
Yes.
Nashukuru vikao vile adui zako wanakaa. Usisumbuliwe na kile wanapanga, sumbuliwa Mungu anaongea nini. Usisumbuliwe kile adui wanapanga, sumbuliwa Mungu anawaza nini kuhusu maisha yako. Mungu ananena nini na maisha yako. Mungu ananena nini na ndoa yako. Anaongea nini na watoto wako. Katika jina la Bwana. Kuna watu korona ikimalizika ndio mwanzo wa kuinuliwa kwao. Kuna watu korona ikimalizika ndio mwanzo wa utajiri wao. Kuna watu korona ikimalizika huduma yako inalipuka. Inalipuka. Hebu ruka, mama turuke. 42 mstari wa 8.
Mwanzo mlango wa 42 na mstari wa 8.
Yes. Yes.
Yusufu akawatambua nduguze, bali wao hawakumtambua yeye. Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea, akamwambia,
Wapelelezi.
wapelelezi nyinyi, mmekuja ili muone utupu wa nchi. Wakamwambia, hasha bwana, watumwa wako tumekuja ili tununue chakula.
Unaona sasa ndoto ile walipinga, ile walimchukia, wakamuuza akaenda utumwani. Pale walipomuuza kwenda maliziki, kumbe ndio mimba inaenda kuzaliwa. Wamempeleka labor ward. Wanadhania wanatoa mimba, kumbe wanampeleka wapi? Labor ward. Wakampeleka labor ward. Na alipoenda, kawaida mwanamke akienda labor ward hakunaga masiara mengine, ameenda pale kuzaa. Na nasema hivi, usiingie labor ward kama hauna mimba. Usiingie labor ward kama una mimba. Hey! Katika jina la Bwana majeshi, usiingie labor ward kama una mimba. Ile ndoto waliokataa, ile waliopanga kumuua, na kile walisema kimetokea. Mungu akaachilia njaa nchi ya Kanaani. Njaa ikaingia ulimwengu mzima. Na kumbuka kwamba Misri ikapatikana kwamba ndio kuna chakula. Kilipatikana namna gani? Mfalme aliota ndoto. Aliota ndoto mfalme. Aliota ndoto Yusufu akiwa gerezani.
Maana pale walimuuza ilionekana amefanya makosa. Kumbuka ya kwamba aliuzwa kwa Potifa. Kukaa kwa Potifa, mke wa Potifa akasema ya kwamba Yusufu amemremba. Yusufu akakamatwa akawekwa gerezani. Na akiwa ndani ya gereza, Farao anaota ndoto. Farao anaota ndoto, ng'ombe saba waliokonda, ng'ombe saba walionona. Akaita waganga, akaita wachawi wakuja tafsiri ndoto, akashindwa. Ikaonekana kwamba Yusufu akiwa gerezani, kuna siku mfalme aliweka ndani watu wawili na wakaota ndoto wawili, na Yusufu akawatafsiria. Alipotafsiria, mmoja akauawa, mmoja akarudi kazini. Ndio pale mtu mmoja akasema kwamba ndani ya gereza kuna kijana Mwibrania, kuna kijana Mwibrania, kuna kijana Mwibrania. Ndio ni connect na hiyo. Kuna kijana Mwibrania aliyetutafsiria nini? Ndoto. Kuna kijana Mwibrania aliyetutafsiria ndoto mimi na mwenzangu tulipoota ndoto. Huyu akiletwa atamwambia mfalme maana ya ndoto. Mfalme akatumana Yusufu akaitwa. Yusufu alipoitwa akaja, mfalme akaeleza ndoto yake. Kwa ufupi ni kwamba Yusufu akamwambia ndoto hii, ng'ombe walionona wawili, ng'ombe walionona saba ni miaka 7 ya mavuno, miaka 7 ya shida. Ng'ombe waliokonda saba ni miaka 7 ya njaa. Tafuta mtu mwenye hekima umuweke, ambaye atakusanya chakula ndani ya nchi ya Misri, aweke kwa ghala za serikali. Hata serikali ya Kenya iko na maghala ya kuweka chakula. Kila nchi serikali iko na maghala. Kuna maghala makampuni, zile kampuni za unga wa kupika sima, na pia kuna ghala za serikali, kuna ghala za watu binafsi. Kwa hivyo akaambiwa awekwa maghala ya serikali, akakusanya. Mungu akasababisha njaa ingie Kanaani. Ndoto ya Yusufu ili itimie, ilibidi Mungu aruhusu shida. Mimba yako ili izaliwe, lazima Mungu asababishe mambo mengine yatokee. Wale wanaokataa utabarikiwa, Mungu atasababisha wengine wafutwe kazi upate nafasi. Mfalme akasema hivi, hakuna mtu mwingine mwenye hekima kama wewe ambaye anaweza fanya kazi, kwa sababu nimeita waganga nikaita wachawi, hakuna aliyetafsiri ndoto. Ni nani? Mimi naona wewe ndio utachukua hiyo kazi, na mimi leo nakupa mamlaka, utakuwa juu ya kila kitu kilichoko nchi ya Misri. Hakuna kitu kitaingia Misri bila neno lako, na hakuna kitu kitatoka bila neno lako. Yusufu akapewa madaraka kuwa waziri mkuu wa nchi, akawa kiongozi, na njaa ikaanguka. Wana wa Yakobo wakaambiwa Misri kunapatikana chakula. Miaka imeenda, wanajua Yusufu alikufa zamani, hayuko. Walienda Misri kwenda kununua chakula, hawakuenda Misri kumuinamia nani? Yusufu. Mimi nasema hivi, kuna watu watakupata ofisini, kuna watu watakupigia saluti, kuna watu watakuja harusi yako, msana unaniangalia. Kuna watu watauliza wedding color, watauliza wedding color ya harusi yako. Kuna watu watakuja kushika mtoto aliyezaliwa katika damu ya mwana kondoo. Power kwa jina la Yesu aliye hai. Wao hawakumjua Yusufu. Ndio maana maandiko yanasema Yusufu akakumbuka ndoto. Soma mstari wa 9.
Mstari wa 9 inasema Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea.
Ndugu zake. Akakumbuka ndoto alizowatia nini? Ndugu zake. Akakumbuka akawaambia, nyinyi si wapelelezi? Wakasema hapana, bwana wetu. Tayari kumuita bwana mtu ina maana kwamba wewe unanyenyekea, una boss, ni bosi wako. Neno bwana katika maandiko ni mtu mwenye mamlaka, ni mtu aliye juu. Ndio unamwona Elisha anamuita Elia bwana. Unaona wanafunzi wanamuita Yesu Bwana. Ni mtu aliye juu, ana utukufu fulani, ana uwezo fulani, ako na mamlaka fulani, anaweza kukufanya kitendo fulani na usiongee. Usiongee. La hasha bwana wangu, tumekuja kununua chakula. Amini usiamini, ile nyumba uliyoota utaijenga, ile gari uliyoota utainunua, ile harusi uliyoota utaipokea, ile ploti umeota utainua, ile shamba umeota utainunua. Pokea kwa damu ya mwana kondoo, pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Hey, adui haji kumaliza ndoto yako, anakuja kuisababisha izaliwe haraka.
Haleluya.
Lakini sikia, mwanamke akiwa mimba pia kuna vitu anaambiwa na daktari asirudie, ili mimba yako isitoke.
Ili mimba yako isiharibike, ili mimba yako isipatwe na miscarriage, lazima vitu fulani uachane navyo. Lazima uache dhambi. Ukitaka ndoto yako izaliwe, ishi maisha matakatifu. Ukitaka ndoto yako izaliwe, heshimu Mungu, penda watu, usichukie watu. Haujui kesho utamkuta wapi. Penda watu, heshimu watu. Mordekai hakujua kutunza watu kesho kutampa nafasi kuwa prime minister. Hakujua. Mordekai hakujua kutunza watu kesho kutamfanya kutembea juu ya farasi. Kwa sababu gani? Esther alikuwa ni kazi ya Mordekai. Esther alikuwa ni mtoto yatima, na niko na ujumbe kuhusu mayatima na wajane, lakini si wa leo, utakuja kuuzungumzia. Lakini Mordekai akamtunza Esther. Baadaye Esther anasababisha adui wa Mordekai anasulubiwa. Nasema kutunza watu, kuheshimu watu kutakupa nafasi ambayo hukutarajia. Kuheshimu watu kutakupa nafasi ya maadui zako. Ukipenda watu kutakupa nafasi ya maadui. Yusufu akakumbuka ndoto. Na mimi nasema hivi, Mungu atakapotenda utakumbuka. Utakumbuka. Kuna siku nilisikia mahubiri kwa Facebook. Kuna siku nilisikia mahubiri kanisani. Kuna siku nilisikia mahubiri kwa crusade. Mungu atakapotenda kuna vitu utavikumbuka na kuna watu watakumbuka. Oh, haleluya! Wanaweza wakasahau, ndugu zako walimsahau. Hata saa hii kuna mtu naongea naye, umesaidia watu lakini leo wanakuona kama tambara bovu. Kuna mtu unayeniangalia unanisikiza, umetumia pesa yako kusaidia hata ndugu zako, hata kuwasomesha. Umesaidia watu walipokuwa na shida, wengine walikualika michango ya harusi ukaenda kuwachangia, walipoona tu leo wanakuona huna maana. Yusufu mwana wa Yakobo, ndugu zake wasingemuinamia kama wasingezaliwa. Mimba yako ili iweze kuzaliwa lazima uwe na maadui, lazima uwe na adui. Wanaweza kuwa adui ni mjomba wako, hata mjomba anaweza kuwa adui, hata shangazi. Nimeona watu wakirogwa na mashangazi, nimeona watu wakirogwa na maanti zao, nimeona watu wakirogwa na nyanya zao, nimeona. Au kuona ile siku wewe ukuona kwa KTN walituma kwa mtandao, kijana mmoja ameshikwa, nyanya yake ni mchawi, anashikwa kwa plot, anaingia, anaruka fence, anaenda mahali wanawake wamefua nguo, ameanika, anachukua nguo za wamama, anachukua nguo za ndani, anapelekea nyanya yake, maana nyanya yake ni mchawi. Ilikuwa nyanya yake alivyoshikwa akapigwa, ndio akasema. Wakamuuliza, kwa nini unabeba nguo za wamama? Nyanya yangu ni mchawi, ndio huwa ananituma. Tulienda kule Mumias. Kule Mumias siku moja mganga mmoja aliokoka Mumias, mahali panaitwa na Mlungu, kuna mganga aliokoka. Yule mganga akatuita kwenda kuchoma vile vitu vya uganga. Tuliona nguo za wanawake za ndani, vifungo za manguo, mbegu za mashamba, manyoya ya kuku, yako pale, yamewekwa kwa chungu, na ile chungu ina midomo mitatu. Ina midomo mitatu. Tukamuuliza ile midomo mitatu ni ya nini? Ile midomo mitatu ni milango ya nyoka. Kuna mlango nyoka anaingilia, kuna mlango wa kutoka. Ina maana kwamba wakiingia ndani nyoka watatu watatoka na ile midomo mitatu. Ikiwa mchungu ya midomo sita, ina maana kwamba wakiingia ndani nyoka sita, chungu lazima iwe na midomo sita. Wanaweza ingia na mlango mmoja, lakini wakati wa kutoka kila mmoja anatoka na mlango wake. Na ni kawaida nyoka akiwa amelala mahali waga anatoa kichwa nje. Kutoa kichwa nje kwa sababu ya usalama, kutoa kichwa nje kwa sababu ya kupumua, maana pia anahofia kwamba anaweza patwa na adui akauawa. Kwa hivyo anatoa kichwa angalie nje. Leo na neno, kama kuna nyoka unaotanga, catch fire hiyo nyoka, catch fire hiyo nyoka. Kama unaotanga nyoka wakati umelala, kama unaotanga paka, kama unaotanga watu waliokufa, ninaachilia fire kwa jina la Yesu. Naachilia fire, fire kwa damu ya mwana kondoo. Zile manyoka unaota, zile mapaka unaota, mimba yako lazima itazaliwa. Fire kwa jina la Yesu aliye hai. Yes, tuendelee tumalize nena nikimalizia. Mama, Mwanzo 42. Mwanzo 42. Tusome Mwanzo mlango 42. Mwanzo mlango 42.
Huo ulikuwa unafika mstari wa ngapi? Soma mstari wa 13 alafu turuke tumalizie 46 mstari wake wa pili.
Mstari wa 13, Mwanzo mlango wa 44. Wakamwambia, sisi watumwa wako tu ndugu 12.
Rudia. Wanamwambia
Sisi watumwa wako tu ndugu 12, wana wa mtu mmoja katika nchi ya Kanaani.
Ndugu 10 na ngapi? Mama, rudia vizuri.
Sisi watumwa wako tu ndugu 12, wana wa mtu mmoja katika nchi ya Kanaani. Na mdogo wetu yuko pamoja na baba yetu leo, na mmoja hayupo.
Unaona, wanamwambia hayuko na ndiye. Hey, napenda hiyo. Kuna watu watapigwa na upofu. Yaani adui zako watauliza barabara, watauliza boma yako, na kuambia hivyo. Elisha akasema hivi, akamwambia Mungu wa majeshi, mfungue Gehazi macho aone jeshi ambalo limetuzunguka. Gehazi akafunguliwa macho akaona jeshi. Namba 2, Elisha akamwomba Bwana wapige maadui na upofu. Ile jeshi Gehazi aliliona likiwa limekuja kumvamia Elisha mtumishi wa Bwana. Gehazi akaogopa. Usiogope hali unayopitia, utukufu unaokuzunguka ni mkubwa. Neema uliyobeba ni kubwa, neema unayotembelea ni kubwa, maono uliyobeba ni makubwa katika jina la Yesu. Hey! Kuna mama nilimuombea. Saizi ni mama, lakini alikuwa ni msichana. Msichana nilimuombea, msichana wa Kitaita. Niliombea akiwa ameleta babake. Alikuwa ameleta baba akiwa mgonjwa, lakini katika kumhudumia babake akapokea muujiza wa ndoa. Ameolewa, anaishi Marekani, bwana yake ni mwanajeshi, na akaniambia hivi, mtumishi wa Bwana, kupitia maombi yako nimeshangaza madaktari. Nimezaa mtoto wa kilo 5. Mama ambaye amewahi zaa naweza nielewa. Amezaa mtoto kilo 5 bila upasuaji. Bila kupasuliwa, mtoto kilo 5. Yaani kumbe hauwezi ishi vile kila mtu anaishi. Ndugu zake Yusufu anamwambia hivi, tuna ndugu 12, mmoja amebaki nyumbani na mmoja hayuko. Yaani wanamaanisha kwamba alikufa, lakini wanasema alikufa ndio anaongea na wao. Hey, na nena katika damu ya mwana kondoo. Wale walipanga ufe wataona baraka zako. Walioandaa mauti juu yako wataomba kazi kwenu. Waliopanga ufe mapema katika jina la Yesu utaajiri watoto wao. Kizazi chao watachota maji kwako, watanunua maziwa kwako, watanunua kwa supermarket yako, wataajiriwa na uzao wako. Waliopanga ufe hautakufa katika damu ya mwana kondoo. Yusufu na unajua yule walimwacha nyumbani ni ndugu yake Yusufu. Yule walimwacha nyumbani ni Benjamin, na Benjamin ndiye alikuwa second born wa kina Yusufu. Yusufu kwa tumbo la mama yake alikuwa ni first born. Naongea na mtoto ambaye ni first born wewe. Maono uliyobeba ni makubwa, ndio maana unaona upendwi. Naongea na first born, unaniangalia wewe. Unaniangalia first born. Hata kama kwa sasa watu hawaoni msaada wako, kesho yako ina Mungu. Kesho yako ina Jehova. Kesho yako ina Jehova Mungu wa majeshi aliye mbinguni. Kesho yako imebebwa na Mungu. Usijali unachopitia leo, mimba inaendelea kukua, itazaliwa. Na cha ajabu ni kwamba wale walikuchukia watakusahau. Utapita kati yao, watasema ni kazi yako tu. Utapita kati yao, watasema ni gari ya gavana imepita, watasema ni gari ya seneta. Maana kwa sasa hakuna anayejua, hakuna anayedhania, hakuna anayetarajia. Unaweza kuwa na ile gari Mungu ameandaa, unaweza kuwa na ile boma Mungu ameandaa, unaweza kuwa na ile nyumba Mungu ameandaa ujenge, unaweza kuwa na biashara ile Mungu ameandaa, unaweza kuwa na kampuni. Wewe maono uliyobeba ya kuwa na kampuni yatazaliwa. Yusufu akawaambia hivi, fanyeni hivi. Sasa itabidi muache mtu mmoja hapa na murudi nyumbani. Mwende mumlete huyo ndugu mliyemwacha, ndio tutamwachi huyu, ndio nitajua nyinyi waaminifu. Na kumbuka kwamba Kanaani ilikuwa ni nchi ya ahadi, nchi ya asali, imagine, Nchi ya asali na maziwa, nchi ya asali, waliambiwa ni nchi ya asali, lakini kwa sababu ya mbeba maono alipochukiwa, Mungu akaachilia ukame. Mungu, yani wewe uliyebeba mimba ya mbinguni, uliyebeba mimba ya Roho Mtakatifu, uliyebeba mimba ya kipawa, unaweza fanya mtu akafutwa kazi, unaweza fanya mtu akawa demotion, unaweza fanya nyumba ya mtu ikabebwa na upepo, unaweza fanya mtu aliyekuwa anatembea na security akarudi kuwa watchman, akarudi kuwa askari gongo. Unaweza fanya. Tuachia, twende 42, 46. Soma mlango wa 46 mstari wake ni ule 46. Kama unabarikiwa sema amen. Kama unabarikiwa sema amen. Na hii si upako wa Roho Mtakatifu. 46 mstari wake ni ule wa kwanza na wa pili. 46.
Mwanzo mlango wa 46 mstari wa kwanza na wa pili.
Yes.
Akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo.
Rudia tena, akasafiri.
Akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo.
Na kila kitu alichokuwa nacho. Mstari wa pili.
Akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye.
40, mlango wa 46 mstari wa kwanza na wa pili.
Mstari wa kwanza.
Soma mstari wa pili.
Mungu akanena na Israeli katika akasema, mimi hapa. Akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako. Usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko
Mungu anamwamuru Yakobo ashuke wapi?
Misri.
Penye chakula kinapatikana. Baba aliyekataa. Huyu ni baba aliambia Yusufu, yani na maana mimi na baba yako na ndugu zako takuinamia. Mungu anamwamuru. Yani mtumishi wa Mungu. Kuna watu Mungu anaenda kuamuru kwa ajili ya maisha ya mtu. Mungu anaweza amuru mtu mahali kwa ajili ya maisha yetu. Wanaweza kosa usingizi. Mungu anaweza amuru adui akainama. Mungu anaweza amuru watu wainame mbele yake. Huyu ni Mungu anaongea Yakobo. Anamwambia shuka Misri. Kushuka ni lazima. Usicheze na mbeba maono. Usicheze na mbeba maono ya Mungu. Kuna watu huwezi kuwa face. Kuna watu huwezi kuwaongelesha. Lakini Mungu akiongea watatii. Mungu akiongea wataondoka. Kuna hali unapitia wahitaji sauti ya Mungu kuongea nayo. Kuna hali unapitia wahitaji Bwana inenee katika jina la Yesu. Kuna watu wamekukataa. Naongea na mtu ambaye umetengwa na watu, wewe umetengwa na familia, umetengwa na ndugu zako, wahitaji Mungu aongee. Mama soma, kwa sababu tunamalizia, alafu tuombe. Yes.
Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka.
Yes. Mungu anamwambia atashuka na yeye. Mama, nataka tuombe. Nataka tuombe maombi ya mzigo na mtazamaji anayetuangalia akiwa nchi yote ile, anayetuangalia akiwa nchi yote ile. Kuna mtu anatuangalia nchi fulani, anayetuangalia popote kwa ajili ya ujumbe huu, ya kwamba Mungu aliye mbinguni. Kuna watu mama wana mimba za kiroho, za vipawa, lakini kuna kitu kimewazuia, kuna upenyo. Mungu akizaliwa, alizaliwa kama mwimbaji, alizaliwa kama askofu, alizaliwa kama apostle, lakini shetani amedivert maisha yake. Mwingine ni mlevi, mwingine ni shoga, mwingine ni malaya, mwingine ni kahaba, mwingine ni jambazi, mwingine naye ni mchawi, lakini hakuzaliwa mchawi. Mungu hakuumba mchawi. Hapana, shetani anaiba watu wanaotrain kazi. Shetani kila alifanya nini? Alifanya miscarriage. Aliweka miscarriage kwa ile mtu. Ile ndoto ya kweli ambayo ni mimba ya kweli ikatoka na akaweka yake. Akaweka yake. Siku moja nilikuwa Mwatate. Nilikuwa Mwatate kwa mtumishi wa Mungu Pastor Kija. Mama moja akatoka Mombasa akaniambia ni mshirika wa Makupa, ile kanisa Makupa Mombasa. Ni pale Makupa, Elim Pentecost, Elim Church. Akaniambia ni mshirika pale, yeye hapati mtoto. Sasa madaktari wamemwambia hivi, kwa sababu azai, achukue dada yake, wachukue mbegu za mume wake wawekee dada yake. Unaweza kumbuka kisanga? Tukiwa Mwatate tulikuwa na wewe nafikiri. Unaweza kumbuka Mwatate kwa Pastor Kija. Wachukue mbegu za bwana yake wawekee shemeji yake ambaye ni dada ya mke wake. Unaona? Azalie nani? Dada yake. Vinaendaga hivyo kweli? Mungu hakuumba hivyo. Sasa hiyo ndio shetani huwa anafanya. Kile ambacho ni cha Mungu anakizuia.
Na anachukua kile ambacho ni chake anaweka. Kuna watu wengi sana wamesoma, ni magraduate, lakini anasema ya kwamba hata kusoma hakuna maana, hata afadhali singesoma. Najua si yeye, lakini shetani ametoa ile mimba, ameachilia miscarriage. Ile mimba ya kweli imetoka, amebandika yake. Sasa kama shetani alitoa ile ya kweli, tuna uwezo wa kutoa mimba za shetani tukaweka mimba za Mungu kupitia maombi. Roho Mtakatifu akaweka ndoto njema katika jina la Bwana majeshi. Leo nataka tu ombi la imani. Kuna watu hapa wamebeba ndoto kubwa kuwa na makampuni, wengine ndoto ya kuolewa, wengine ndoto ya kwenda Ulaya, wengine ndoto ya kuongeza masomo, wengine ndoto ya kujengea wazazi. Kuna mzazi kusema kweli amezaa watoto wengi sana, lakini maisha anaishi mama ni kama hajaza. Uongo kweli? Ni kama hajaza. Mara nyingi tumeona na wewe kanisani, watu wakija kanisani, unasikia mtu anakuambia ni graduate, ako na masters lakini hana kazi, ako na PhD kama ile ndugu tulimwombea kule Mwatate, ako na PhD hana kazi. Alikuwa na kazi kitambo akafutwa, alikuwa analipwa 660,000 akafutwa ile kazi. Sasa hana kazi, ana mtoto, na alikuwa na mtoto wa miaka 5, mtoto haongei. Unaweza kumbuka mtoto wa miaka 5, mtoto haongei. Bibi yake pia alikuwa na shida, alikuwa na shida masikio, hasikii. Lakini after deliverance ndugu alipata kazi, bibi anasikia, mtoto anaongea, mtoto anaenda shule. Unaona sasa kwa nini ndugu alielewa mimba aliyokuwa nayo sio hii, kuna miscarriage imepita, na ndio maana akaja kanisani. Na wote tusikiliza na kutuangalia. Korona ikiisha, nasema hivi, njoo kanisani. Korona ikiisha, tunapatikana Umoja 3 Baraka, Umoja 3 Baraka. Korona ikiisha, njoo. Kuna ndoto zimeondolewa katika jina. Tunataka kuomba maombi ya imani saizi. Tushikane mkono, tunataka kuomba ombi la imani. Wacha nisongeshe, songesha kiti karibu pia. Kidogo. Yeah, tunataka kuomba ombi la imani katika jina la Yesu. Ombi la imani. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, tumeshikana mikono Baba kwa mapatano kwa sababu ya neno lako. Asante kwa neno ambalo umetupatia kuhusu nguvu ya mimba katika jina la Bwana. Mungu wa majeshi, Yusufu alibeba mimba, na kwa sababu ya mimba aliyokuwa amebeba ni ya kuwa kiongozi. Alikuwa na mimba kuwa mtawala, alikuwa mimba kuwa kiongozi, akapitia magumu, akapitia changamoto, lakini kwa sababu ya neno lako, kwa sababu ya nguvu zako, mimba ile haikutoka. Baba, haikutoka. Mimba aliyokuwa amebeba kuwa kiongozi ilitimia. Ndugu zake kuinama walimuinamia, wazazi kuinama walimuinamia. Ilibidi Yakobo ahame kutoka Kanani ahamie Misri kwa sababu ya Yusufu. Ndugu zake walipanga kumuua, lakini badala ya kumuua Mungu kapanga kuwa promotion. Tunanena katika jina la Bwana Mwenyezi. Yusufu anasema kitabu cha Mwanzo mlango wa 50 mstari wake wa 20, anasema ya kwamba nyinyi mlikusudia mabaya, lakini Mungu akakusudia mema. Walikusudia mabaya ndugu zake, lakini Bwana akakusudia mazuri. Na kuna watu wanatuangalia, adui amepanga mabaya, kutoa mimba alizobeba, ndoto aliyobeba, ndoto kuwa kiongozi, ndoto ya huduma, ndoto ya kipawa, ndoto ya biashara, ndoto ya kuolewa, ndoto ya kuoa, ndoto ya harusi, tunanena haitatoka, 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 haitatoka katika jina la Yesu.
Itatoka, itatoka,
Tunanena haitatoka.
itatoka.
Tunakamata kila mara mapepo ya miscarriage, mapepo ya wachawi, mapepo ya waganga, tunang'oa sasa kwa biashara hiyo, kwa biashara, kwa kazi zao katika jina la Yesu.
Oh yes, oh yes. Ngo, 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 ngo. Jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu tunakamata kila utawala, tunakamata kila ndoto, kamata ndoto ya kamata ndoto kwa jina la Yesu, kila dhabahu kinyume na maisha, kila dhabahu kinyume na
Mama intercede, mama omba. Tunaomba sote katika jina la Bwana. Tunaomba sote kwa imani. Baba, kuna mtu anatuangalia amesimamishwa kazi. Kuna mtu anatuangalia mtoto ni mgonjwa. Kuna mtu anatuangalia baba wa majeshi, mzazi wake ni mgonjwa. Kuna mtu anatuangalia, Mungu wa majeshi, biashara inaelekea kufa, hiyo mimi nataka tolewa. Ndugu zake walipanga, walipomwona Yusufu walisema tutamuua, walipanga kumuua, walipanga kumuua, lakini Bwana ukageuza mawazo yao,
jina la Yesu, biashara za watu, kazi za watu, kwa jina la Yesu tunakamata kila utawala juu ya maisha katika jina la Yesu.
wakamuuza kwa Midiani. Nami nanena leo, kile kimepangwa kitakumaliza, kile kimepangwa kitamaliza.
Oh, jina la Yesu.
Hii korona haitamaliza kanisa la Bwana, haitamaliza watakatifu.
Oh, kwa damu ya mwana. Oh,
Hii korona haitamaliza watakatifu, haitamaliza watumishi wa Mungu.
katika jina la Yesu,
Korona, tunakuamuru korona, toka ndani ya Kenya, toka ndani ya Kenya, toka ndani ya Kenya, toka ndani ya Kenya.
Kwa jina Yesu, kwa jina la Yesu Mungu aliye hai,
Korona, wale wako hospitalini, wale walio karantini, waliowekwa karantini, tunawaombea Baba, achilia uzima ndani mwao.
Bwana Bwana kwa jina
Nakemea korona, nakemea magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Naombea watumishi wa Mungu mahali walipo, mitume na manabii, maaskofu na mareveni, wachungaji wote, waimbaji wote, waguse Baba, linda ndoto zao, linda ndoto zao, linda huduma zao, linda makanisa yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Oh, Linda, linda, linda.
Amen.
Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Hallelujah.
Amen. Mungu akubariki sana kwa muda wako. Shalom, shalom. Amani ya Mungu iwe nawe. Tukutane na wewe Alhamisi masaa.